Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wamelalamikia kukosa huduma ya umeme wa uhakika kutokana na kukatika mara kwa mara, huku mamlaka husika ikiwa haitoi taarifa za uhakika kwa wateja wake. Wakizungumza kwa nyakati tofauti Machi 28, wamesema kuwa ni kweli inawezekana umeme kukatika kwa ghafla, basi baada ya kukatika ni vizuri wateja kupewa taarifa, ila hakuna hatua zozote zinazochukuliwa hata kama umeme utakatika kwa kutwa nzima.
TANESCO wanakata tu umeme, wakazi wa Handeni hatujui, na inatuathiri kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweka kwenye mafriji vinaharibika. Kwa hiyo tunaomba naibu waziri husika afuatilie swala hili, kwa sababu hata jana alikuwa anataka kuzindua umeme wa REA katika kitongoji cha Mwambwele, ameshindwa.
Umeme umekuwa ni changamoto na kama tunavyoona saluni watu wamefunga kama hivyo. Umeme hamna toka jana, jenereta kama hivyo tunafanya kazi, ni hasara kwa kweli. Watu wengine ndio kama hivyo wanashindwa kufungua hata maduka yao sababu ya umeme.
Machi 28, katika ziara yake ya siku moja wilayani Handeni, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amemwagiza mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe kuhakikisha anafuatilia kwa ukaribu matatizo ya umeme, huku akiwataka uongozi wa TANESCO wilaya Handeni kutoa taarifa kwa wananchi.
Na ndio maana huko hapa. Ingekuwa mimi tu nishati ya kwangu mimi, ningekuja moja kwa moja hapa kwa wilaya una taarifa, najiwashia umeme, lakini wilaya ina mwenyewe na mwenyewe ndio wewe jembe na viongozi wa chama, majembe yetu yapo. Kwa hiyo hawa wasimamieni kikamilifu. Natambua kweli njia ya kusafirisha umeme nao kuja Tanga ni ya KV 132. Kwa mahitaji ya mkoa wa Tanga, inaanzia Chalinze pale inakuja huku. Ni kweli kwamba inatakiwa njia ya kusafirisha umeme mkubwa, na serikali na mpango huo wana njia hiyo North East Grid.
Katika hali isiyo ya kawaida, meneja wa TANESCO wilaya ya Handeni imembidi kuomba radhi kwa naibu waziri kutokana na kukatika umeme wakati yeye akiwa tayari kuwasha katika moja ya nyumba ambayo ina mradi wa umeme wa REA.
Hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, bahati mbaya wanasema kwamba siku ya kukutana na mkwe ndo hali unaweza kupata matatizo. Basi tunakuomba radhi kutokana na tatizo hili ambalo limetusibu mchana huu. Harakati zinafanyika ili kuweza kurudisha umeme. Hivyo hadi muda huu tuna mafundi wako site wanajaribu kutafuta chanzo cha tatizo hili ili kurejesha umeme.
Hata hivyo, wananchi hao wamesisitiza TANESCO kutoa taarifa kwa wananchi endapo kuna tatizo lolote ili iwe rahisi kwao kufahamu ni hatua gani wachukue kuokoa biashara zao.
TANESCO wangekuwa labda wanatoa taarifa ni mapema kabla ya hata umeme kama unavyokatika, wanatupa taarifa kututangazia bana. Kwa hiyo umeme kama kesho umeme hautakuwepo, taarifa ni muhimu. Sisi tunapata changamoto kubwa kwa wateja wetu. Wateja wengine wanaona kama sisi ni wababaishaji kwa kazi zetu.
Hii ndio hali halisi katika maeneo mbalimbali wilayani hapa kutokana na kukatika umeme mara kwa mara, huku wananchi wakibaki kwenye sintofahamu kutokana na tatizo hili kutokujulikana ufumbuzi wake ni mpaka lini. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.